Yanga ni mabingwa wa treble. Makombe matatu.
Ngao sio kombe.
Ni kombe gani na kombe gani?
Ngao sio kombe.
Asante sana.
Ngao ni nini?
Asante sana jemedari. Ndio mimi nashangaa, mnasemaje wamepata treble, treble, treble kitu gani?
Ah, ngao ni ngao.
Ngao.
Mnaongopea wananchi.
Hivi ngao haikuwa muundo wa kombe.
Bwana,
Mnatuongopea Watanzania, ile ni ngao sio kombe.
Ngao ni kama kibao.
hata Simba tuliwaambia hiyo.
Jemedari unajua anawachokozaga.
Jemedali, ngoja twende taratibu.
Hakuna treble, ile sio treble.
Nisaidieni mimi hapa ndo nataka kujua. Ngao ilikuwa kibao.
Tulizungumza jana kwenye Sports HQ, sio jana na hata kabla hapo. Unajua hata wenyewe Young Africa wakati wanasema kwamba wanataka treble, si ndio?
Ehe.
Walikuwa wanataja kombe la shirikisho, ligi kuu na kombe la Azam.
Ligi kuu. Na kombe la Azam.
Kwani ngao si walikuwa nayo?
Ah.
Mbona walikuwa wasemi kwamba ngao tayari tunayo?
Kwa hiyo sema tunalo moja bado mawili.
Ngao haiko muundo wa kombe, ni kama kibao.
Kwa nini?
Ngao ni hivi tu duara, kingao tu.
Oh, kingao.
Alafu msingi wa hilo shindano lenyewe pia. Sawa.
Aha, ndio.
Ni shindano ambalo linakutanisha timu mbili, bingwa wa FA na bingwa wa ligi, au mshindi wa kwanza na wa pili kama ikitokea wa ligi, kama ikitokea bingwa wa ligi ndio bingwa wa FA.
Yaani kama ambavyo itakavyokuwa mwakani itakuwa ni Yanga na Simba.
Sawa. Yanga na Simba kwa sababu no, sasa mwakani nani imebadilika? Kanuni imebadilika.
Kanuni imebadilika.
Wamesema wataziweka timu nne za juu. Kwa hiyo itakuwa Yanga, Simba, Azam na Singida.
Na Mungu, Singida.
Mimi nadhani Yanga wamehesabia kombe kwa muktadha wa kwamba ilikuwa ni fainali.
Muktadha wapi?
Sasa ngoja,
Hakuna, wewe wapi? Hakuna muktadha wowote.
sasa mnamkosea bana.
Hakuna treble.
Sio kulingana na muundo, sio kulingana na muundo wa
Mwacheni atoe maoni yake.
Hakuna treble.
zawadi.
Mimi ninachojua wana ngao, wana kombe, wana medali, wana kombe.
Si mmemaliza? Wanazo medali wala hakuna shida.
Medali wanazo.
Kwa sababu kila
Na makombe mawili
Na hela
na
na ngao
wanazo.
ngao moja.
moja.
Yes.
Yes.
Wana makombe mawili
Na ngao moja.
Ngao moja
na ngao moja.
Sasa
na medali.
Kwa hiyo sio treble.
ngoja basi, hayo makombe ndio yanatengeneza treble.
Ndio maana kama alivyokuwa Man City,
Kwa mfano nikupe mfano mmoja.
Ndio.
namba mfano mimi Man City amechukua English Premier League, amechukua FA, amechukua na UEFA Champions League. Yule sasa ndio yuko entitled kusema kwamba nimechukua treble.
Na muongeze hivi. Kuna wakati Liverpool walichukua Carling Cup ambao ni Carabao.
Ehe. Ehe.
Sawa.
Ehe.
Walichukua ligi na wakachukua Champions League.
Yes.
Ehe.
Hawakuambiwa kama wamechukua treble kwa sababu Carling Cup
Wamechukua treble 2005 hiyo.
Ehe.
haikuwepo na ni kikombe.
Haihesabiki.
Gerare hii, msemo wa JD.
Sasa sisi tunataka tuwe na
Gerare hii.
Ehe.
kikombe kingine, shindano jingine hapa ndani.
Ehe.
Ukichukua matatu tunahesabu domestic treble ya ndani, makombe sio ngao.
Ehe.
Sawa. Tukitaka kuunganisha pale kupeleka kule juu juu uchukue kombe la nje.
Eh. Ehe.
Kwa mfano Young Africa wangechukua ile
Eh.
Shirikisho.
Confederations Cup. Yani leo watu wote sisi ni
Angesema
Eh.
njano na kijani, we have treble.
jemedari.
Lakini jana kijana kaenda mmoja tu.
Hivi haya ni maneno, haya ni maneno sio yetu.
Jemedari, jemedari.
Tumekopa, yani
Utaenda kwa Rebeka. Utaenda kwa Rebeka, chukua, utaenda kwa Rebeka kunywa chai.
kuna wenyewe walioanzisha.
Utaenda kwa Rebeka kunywa chai.
Ehe.
Walikuwa wanamaanisha nini?